Serikali imeunda kikosi kazi ambacho kinashirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kiweze kushughulikia tatizo la uvunjifu wa amani nchini. Hayo yamebainishwa leo bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi.
Kimsingi, swala la kuimarisha usalama na amani ya nchi yetu ni jukumu la kila Mtanzania. Hata hivyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo ndilo lenye jukumu la kulinda mipaka yetu ya kimataifa na kuimarisha amani nchini limekuwa likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wengine kuhakikisha kuwa hakuna adui wa ndani au wa nje anayeweza kuhatarisha au kuvuruga amani ya nchi yetu. B. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limejipanga kikamilifu katika kuhakikisha kuwa mipaka ya nchi yetu inalindwa muda wote dhidi ya adui yoyote atakayejitokeza kuivamia. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama limeimarisha ulinzi katika maeneo ya mipaka yenye wakimbizi kwa kuweka viteule na vifaa vya kutosha. Hatua hii imesaidia kuzuia na kukabiliana na vitendo vyote vya kihalifu vinavyoweza kusababishwa na wakimbizi katika mipaka na katika makambi waliopangiwa.
Sina wasiwasi na uimara, uwezo na uweledi wa jeshi letu katika kusimamia majukumu yake, lakini na ndio maana nje ya mipaka yetu sasa hivi tuko salama, lakini ndani ya nchi yetu hali siyo salama, na mifano miwili ya juzi ya mbunge na Meja General inadhihirisha kwamba ndani ya nchi yetu tuna matatizo. Je, ni kwa nini sasa jeshi la wananchi lisishiriki kikamilifu kukomesha matumizi ya silaha na mauaji ya raia wasio na hatia ndani ya nchi yetu? Swali la pili, ninavyoamini mimi au ninavyoelewa, silaha za kivita zinamilikiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, na matumizi ya silaha ndani ya nchi yetu ni matumizi ya silaha za kijeshi ambazo zinatakiwa zimilikiwe na chombo hichi. Je, kwa nini sasa jeshi letu halioni ni wakati muafaka kutumia IOs wake kuhakikisha kwamba inazikamata silaha zote za kivita ambazo zinatumika kwa matumizi mabaya ya kuua raia katika nchi yetu?
Kazi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni ulinzi wa mipaka, lakini pale ambapo linahitajika au linaombwa kusaidia mamlaka nyingine, iwe za kiraia au iwe vyombo vingine vya ulinzi na usalama, basi wanakuwa tayari kufanya hivyo. Na tunavyozungumza ni kwamba mamlaka hizo ambazo ni vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikihitaji msaada wa jeshi, jeshi mara zote inakuwa tayari kutoa msaada huo. Na kwa hali ilivyo sasa itaundwa task force itakayojumuisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kuweza kulifanyia kazi tatizo hili la uvunjifu wa amani ndani ya nchi. Na sina shaka kwamba kazi hiyo imeanza, na nataka niwahakikishie wananchi wa Tanzania kwamba jukumu hili litafanywa vyema ili hali ya usalama ipatikane ndani ya nchi. Kuhusu swali la pili la matumizi ya silaha za kivita, ni kweli kwamba silaha za kivita zinadhibitiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kwamba ifanyike kazi maalum ya kuhakikisha kwamba silaha hizo zinapatikana. Hiyo kazi inafanyika mara zote, na bila shaka kama nilivyosema, kwa kutumia task force hizi zilizoundwa, kazi ya kuhakikisha kwamba raia au watu wengine wote ambao wanamiliki silaha za kijeshi au za kivita ambazo kikawaida au kitaratibu kisheria hawapaswi kuwa nazo zinapatikana na kurudishwa katika mamlaka zinazohusika.